Welcome. Natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia, my brother, my sister, uko buheri wa afya, au sio? Yes. Nashukuru kwa kuendelea kunipa support yako kama mtazamaji wangu. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii yangu ambayo mimi huzungumza kuhusu mambo na kulimana kuni, kupatiana utamu, kusikizia utamu mazee. Nipe subscribe yako na ufinye hicho kidude kinakaa cha kengele bana, alafu ndio nikieka video mpya unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Style ya kijiko. Najua mara mingi umesikia nikisema style ya kuchota kijiko ama style ya kijiko, unashangaa hii style inakuwa applied vipi. Mimi huelezea tu, lakini sijawahi kukupatia vile ambavyo unaweza iapply ndiposa ukaweza kuenjoy, au sio? Yes, so nitakuambia hivi ndugu yangu. Hii style ni ile ambayo kawaida unakuwa umelala kwa ubavu. Ukiwa umelala kwa ubavu, dem anakuwa amelala mbele, wewe uko nyuma. Na hii game hukuwa mzuri wakati mwanamke ako na ball. Akiwa na ball huwa inakuwa iko tamu sana na inapatia huyo dem ambaye ako na ball flexibility na uwezo ya yeye pia kuenjoy bila kuumia. Hata wewe mwanaume utasikia iko na tamu, iko na raha sababu ya ile joto ambayo iko juu. Alafu pia kuna kuanga na ka friction ambako kanaleta utamu zaidi. Ta! Yeah. So hii style huwa applied hivi. Mwanadada analala kwa ubavu, ana face on the other side, alafu wewe unakuwa uko nyuma yake, unaangalia mgongo wake. Naelewa? So ukiwa umeangalia mgongo wake, unashika wakati umemdara, umemuunda vizuri, amekuwa ako wet. Sasa saa hiyo unataka kumdinya, analala kwa ubavu, alafu unafanya ni kana kwamba unamsukuma. Unamsukuma kwa mgongo asonge mbele. Akishasonga mbele, unashika kiuno chake, unavuruta kwa karibu na kiuno chako. Unashika kiuno chake, unavuruta karibu na kiuno chako. So inakuwa iko hivi, mmelala hivi, lakini sasa si mko hivi, inabidi mnaanza kuachana hivi. Kichwa chake kinaenda huku, kichwa chako kinaenda hivi. Alafu inabaki hapa kwa kiuno ndio mnakutana. Kisha kutana hivi, dem anakuja anainua lile kalio lake, alafu unaingiza kitu. Ukishaingiza anawachilia. Akiwachilia sasa unaanza kuirabu polepole. Ukirabu hivyo ki slow motion, unakuja unasonga mbele kidogo. Ulikuwa mko hivi, lakini sasa unamfuata kidogo. Ukishasonga kidogo unapitisha mkono wako huu, mkono wa left ambao umeulalia, unapitisha hivi. Unashika nyonyo yake na hiyo side ya chini. Of course yeye mwenyewe hata sense, alafu anainuka. Unaingiza hivi, unaanza kucheza na zile nyonyo zake. So wakati unacheza na zile nyonyo zake ana feel poa. Na hivyo ndio unasikia akikusongezea kiuno. Yaani anapinda mgongo lakini amelala kwa ubavu. Anakusongezea kiuno. Umeelewa? So anafanya mgongo unaenda hivi. Una hivi. Lakini amelala kwa ubavu. So pale nyuma mkono wako huu wa right unashika pale kwa kiuno chake. Huu mkono mwingine umeshika huku, huu mkono mwingine unashika hapa kwa kiuno chake. So unafanya ni kama unamsukuma, alafu hizi vidole zingine unashika pale kwa paja, kwa kiuno chake sasa vizuri kwa paja kidogo, alafu una twist ni kama unarudisha. Ukifanya hivyo anaelewa. Anasonga hivi. So akisonga hivi, hivyo ndo anakupatia uwezo wa wewe kumdinya poa. Akikupatia huo uwezo, unapata ule mwanadada ambaye anaenjoy, ambaye anaelewa. Anainua lile kalio vizuri ndio uweze kuingia. Mwingine anainua mguu juu. Akiinua mguu juu bro, wewe kwisha. Sababu ile utamu utasikia, ile kitu utakuwa unasikia unasukuma kule ndani, unachokora kule ndani, huyo dem anasikia poa. Na wewe mwenyewe pia unasikia poa. Within no, yani within 5 minutes utakuwa ulimwaga.
Ulimwaga sababu ya utamu, na huyu demu atakuwa anasikia utamu. Kitu ni tamu bwana, kudinyana ni kutamu. Alafu sasa kuna hii design nyingine bado tu hiyo kama ya kuchota kijiko. Mnaangaliana mmelala kwa ubavu, eh? Sasa wakati mmelala mmeangaliana kwa ubavu hivi, kichwa hii kichwa hii mnaangaliana, mnafanya ni kama mnaachana. Mnafanya ni kama mnaachana, alafu mwanadada anakuja anafungua mguu wake hivi, mmoja anainua juu. Alafu sasa wewe mwanaume unakuja unaingia pale katikati. So unajua miguu zako zinapita hivi. Sasa unajua kuni iko pale katikati, eh? Kuni wakati iko pale katikati, of course unaelewa ni nini ina happen. Sababu mwanaume atakuwa anacheza pale akisonga hivi anarudi, anarudi hivi anarudi. Alafu sasa unajua zile miguu zake, miguu zako za mwanadada, anakuja kama amechoka anaweza ekelea juu yako, anaishikilia hapo. Game inakuwa iko tamu sana. Hizo ni design mbili za kuapply kijiko. Sawa? Azee, kama unahisi hii video iko tamu, iko poa, nipe thumbs up. Kama unahisi kuna jambo ambalo ungependa niongelelee ama kuna mchango ambayo ungependa kuchangia, fanya hila mazee, fanya hila. Jairus Robert is my YouTube channel name. See you in my next video.